Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: mafunzo ya ulinzi wa amani yafanyika Tanzania yakilenga wanadhimu wa Umoja Mataifa. Mkuu wa chuo cha ulinzi wa amani Tanzania azungumza.
Mataifa uliona ni vyema kupitia upya mitaala ya mafunzo ya wanadhimu wa ulinzi wa amani ili waweze kuendana na hali ya sasa.
Na leo katika kujifunza lugha ya Kiswahili tunakuletea maana ya maneno chakaramu na barakala. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 10 mwezi Julai mwaka 2025. Mwenyeji wako ni mimi Arnold Kayanda kutoka hapa makao makuu ya Umoja Mataifa, New York, Marekani. Leo tutakuwa na mada kwa kina ikimulika mafunzo ya wakufunzi kwa wanadhimu wa Umoja Mataifa huko Tanzania. Lakini kwanza ni muhtasari ukiwasilishwa na Selina Cheropon.
Wajumbe wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa wamekaribisha mkataba wa amani kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na Rwanda uliotiwa saini tarehe 27 mwezi uliopita wa Juni, huku wakishukuru Marekani, Qatar na Muungano wa Afrika kwa juhudi za usuluhishi. Taarifa ya baraza hilo iliyotolewa leo New York, Marekani, imetoa wito kwa DRC na Rwanda kuheshimu kwa nia njema wajibu na ahadi zao ili kuleta amani ya kudumu mashariki mwa DRC na kwamba baraza limeazimia kuzisaidia ili kutekeleza na kufuatilia mkataba huo. Ukata uliosababishwa na wahisani kukata au kupunguza ghafla na kwa kiasi kikubwa ufadhili kwenye miradi ya kupambana na ukimwi umekuwa na madhara kwa nchi zilizoathiriwa vibaya na ugonjwa huo, imesema ripoti mpya ya shirika la Umoja wa Mataifa la kukabiliana na ukimwi UNAIDS. Hata hivyo, ripoti hiyo iliyotolewa leo inaonyesha mifano ya kuvutia ya mnepo wa jinsi nchi na jamii zimesimama kidete kulinda mafanikio yaliyopatikana dhidi ya ukimwi. Na leo kwenye ofisi za Umoja wa Mataifa jijini Nairobi, Kenya, kumefanyika maadhimisho ya siku ya kimataifa ya lugha ya Kiswahili ambapo wanafunzi wa shule ya sekondari ya juu ya Mang'u wametuma ujumbe wao wa umuhimu wa lugha hiyo kupitia ngonjera.
Kwenye mijadala pevu, Kiswahili ndicho chombo. Mikutano ya fahari, Kiswahili ndicho chombo. Umoja wa Mataifa, Kiswahili kinanoga.
Kiswahili ni daraja launganisha dunia. Wahenga walishasema kipendacho roho dawa, na sisi tunaienzi lugha yetu ashirafu. Ni sauti ya dunia, tununayo ni turathi. Kiswahili ni daraja launganisha dunia. Shabash.
Mwisho wa muhtasari wa habari. Kwako Arnold.
Asante sana Selina Cheropon kwa kutuletea muhtasari wa habari. Hapo baadaye tutakwenda nchini Tanzania kwa kijana mlumbi wa Kiswahili kujifunza maana ya maneno chakaramu na barakala. Salia papo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya
2022年新冠疫情。
from the United Nations.
Alors que le réchauffement record met à
That they are out of options.
climatique, les
Must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت.
Ni habari za Umoja Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Chuo cha mafunzo ya ulinzi wa amani nchini Tanzania TPTC kwa kushirikiana na Umoja wa Mataifa wamezindua rasmi mafunzo ya ukufunzi kwa wanadhimu wa Umoja wa Mataifa. Mafunzo hayo yanayofadhiliwa na serikali ya Canada yameanza tarehe 7 na yataendelea hadi tarehe 18 mwezi huu wa Julai katika chuo hicho kilichoko DaresSalaam nchini Tanzania. Je, nini kinafanyika? Captain Mwijage Inyoma, afisa habari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, anasimulia zaidi kutoka Tanzania.
Chuo cha mafunzo ya ulinzi wa amani nchini Tanzania ndiko yanakofanyika mafunzo haya, yakileta pamoja washiriki kutoka nchi za Ghana, Nigeria, Vietnam, Botswana, Zambia na mwenyeji Tanzania. Ufunguzi wa mafunzo haya uliofanywa na mkuu wa chuo Brigedia Jenerali George Tangale. Jumla ya wanadhimu 22 wanashiriki katika kozi hiyo, wakiwemo wakufunzi wa kimataifa 7 na wakufunzi wawili kutoka Tanzania. Mkuu wa chuo cha ulinzi wa amani Brigedia Jenerali George Tangale akaelezea kwa kina lengo la mafunzo haya.
Kozi hii kwa namna ya kipekee kabisa imepata bahati ya kuwa na wakufunzi wenye wabobezi wa kimataifa idadi 7 na wawili kutoka Tanzania. Madhumuni ya kozi hii ni kuwawezesha maafisa wenye uzoefu katika ulinzi wa amani kuwa na uwezo wa kuendesha mafunzo maalum ya walinzi wa amani katika mtaala kwa kuzingatia mtaala mpya ambao umetolewa na Umoja wa Mataifa. Tunatarajia kwamba maafisa wanaoshiriki katika kozi hii mara tu watakaporejea katika nchi zao watapata fursa ya kuendesha mafunzo mbalimbali kwa maafisa na vikundi vinavyotarajia kwenda kwenye ulinzi wa amani. Katika maisha ya kijeshi, unadhimu ndio nguzo kubwa kabisa katika operation yoyote ile. Kwa hiyo hasa ukizingatia katika kipindi hiki ambapo dunia inakabiliwa na changamoto kadhaa za kiusalama duniani, ni kwa sababu hiyo Umoja wa Mataifa uliona ni vyema kupitia upya mitaala ya mafunzo ya wanadhimu wa ulinzi wa amani ili waweze kuendana na hali ya sasa. Kwa hiyo tunatarajia kwamba maafisa wanadhimu wanaopitia katika kozi hii watabobea na watakuwa na uwezo wa kufanya kazi kwa weledi katika misheni za ulinzi wa amani.
Akazungumzia pia mfumo wa ulinzi wa amani katika zama za sasa.
Katika kuendesha kozi hii tumezingatia mambo muhimu yafuatayo ili kuendana na changamoto kadhaa zilizopo. Kwanza, utaona ushiriki wa kozi hii umewekwa katika uwiano ili kuwezesha ushirikiano kikanda na ushirikiano kimataifa, ili kutoa fursa kwa nchi wanachama kuweza kutekeleza majukumu yake kwa kushirikiana na Umoja wa Mataifa pamoja na mashirika ya kimataifa. Lakini vile vile tumezingatia kuboresha ujuzi wa watendaji wa maafisa wanadhimu wa Umoja wa Mataifa, ikiwa ni pamoja na matumizi ya teknolojia mpya katika utendaji, hasa ikizingatia katika kipindi hiki ambapo Umoja wa Mataifa kwa ujumla iko katika mkakati ya kuboresha makambi ya ulinzi wa amani kuendana na ukuaji wa teknolojia. Kwa hiyo ili kurahisisha utendaji, kurahisisha upatikanaji wa taarifa katika ngazi zote kuanzia makao makuu ya Umoja wa Mataifa, makao makuu ya mission, makao makuu ya sekta pamoja na vikundi mbalimbali vinavyoshiriki katika ulinzi wa amani.
Na kisha mkuu wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa Mr. Alinda Sud na ujumbe kwa washiriki wa mafunzo.
And I'm particularly happy
Na nina furaha sana kwamba hii ni kozi ya kwanza ya mafunzo ya wakufunzi kwa maafisa inayofanywa na huduma yangu hapa Tanzania. Na mafunzo haya yatawawezesha wakufunzi hawa kurudi nchi zao na kufundisha maafisa wengine ambao wataweza kutumwa kwenye misheni za UN mashinani kama wafanyakazi. Hivyo wanaweza kuendesha kozi hizi kitaifa.
as staff officers,
Pia wanaweza kushiriki kuendesha kozi kama hizi kimataifa, hivyo kujenga uwezo mkubwa kwa ajili ya kutumwa kwenye misheni za UN za mashinani.
forward for deployment to the UN field missions.
Akatoa shukrani kwa Tanzania.
I think Tanzania has had a long history of, I think, significant participation in peacekeeping itself.
Nafikiri Tanzania imekuwa na historia ndefu ya kushiriki kwa kiasi kikubwa katika shughuli za kuzuia migogoro na kudumisha amani.
It's a good, stable country. It I think it provides a venue not only for countries, say, neighboring Tanzania, but also, like you've seen, there have been trainers here who are part of this course who have come from as far as, say, Vietnam to be part of this.
Ni nchi nzuri na yenye utulivu. Nafikiri inatoa fursa si kwa nchi jirani tu na Tanzania, bali pia kama umeona kumekuwa na wataalamu wa mafunzo hapa ambao ni sehemu ya kozi hii ambao wametoka mbali kama Vietnam. Kwa hivyo tunatarajia Tanzania itaendelea kusaidia shughuli za kudumisha amani za Umoja wa Mataifa pia.
So we expect that Tanzania will continue to support UN peacekeeping going forward as well. And we as United Nations, we always want the world to come together so that we can have a
Na sisi kama Umoja wa Mataifa kila mara tunataka dunia iungane ili tuwe na amani na usalama endelevu mbele, licha ya migogoro inayojitokeza kwa sasa.
continuing peace and security going forward, despite the conflicts that seem to be occurring at this time.
Kwa washiriki wa mafunzo, safari ya kujinoa ili kuimarisha ulinzi wa amani ndio imeanza. Kutoka hapa Chuo cha Mafunzo ya Ulinzi wa Amani nchini Tanzania, mimi ni Captain Mwijage Inyoma kutoka TPTC.
Shukran sana Captain Mwijage Inyoma kwa mada hiyo kwa kina. Na sasa ni kujifunza lugha ya Kiswahili, na hii leo mchambuzi wetu mlumbi wa Kiswahili Joram Nkumbi kutoka nchini Tanzania anafafanua maana ya maneno chakaramu na barakala.
Kuna chakaramu. Chakaramu ni mtu mwenda wazimu kabisa, huo mtu asiye na haya, mtu bedui kabisa, na kukutenda udhalimu kwake ni kitu cha kawaida. Sababu naweza kusema Idi Amin alikuwa ni chakaramu kabisa. Unaona, chakaramu, mtu ambaye bedui, katili wa hali ya juu, kichaa, amechanganyikiwa mtu yule, kukutenda inda na tadi, kukutenda ujeuri ni kitu cha kawaida kwake. Unaona, chakaramu huyo atakuingiza matatani. Naona haya maneno ya Kiswahili. Barakala, barakala ni chawa, mtu anayependa ni kusifia sifia watu kusudi apate chochote kitu, tunamuita barakala. Wabadu wakatabahu fakir. Langu jina ni Joram Nkumbi.
Shukran sana Mlumbi Joram Nkumbi kwa elimu hiyo. Basi nami kufikia hapo na kunja jamvi letu la leo, lakini tukutane tena wiki ijayo Jumanne kwa jarida lingine la video, na kwa upande wa kipindi cha redio ni kila siku, kwa hivyo kesho Ijumaa utapata habari za Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na katika ukurasa wetu wa X HabarizaUN. Kumbuka pia kupakua app yetu ya HabarizaUN katika Play Store na App Store. Basi kufikia hapo, kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwa heri kutoka New York, Marekani.